Ya kijamii, lakini kwenye YouTube na kadhalika. Nimesikitika sana, kuna habari fulani nimeiona katika mitandao ya kijamii na nimesikitika si kwa bwana mkubwa yule kupata yale matatizo na matibabu aliyotumia, hapana. Nimesikitika kuona watu wasiojulikana, kwa maana majina yao sio maarufu, hawana kazi nzuri, hawana kipato kizuri, hawana ndugu wenye kipato kizuri, wangekutwa na matatizo yale wangekuwa wageni wanani. Kwa habari nilizozisikia kwa utulivu zaidi, sindano tu zimegharimu milioni 50. Sindano. Sasa wale watu wa vijijini kwetu wale wanauza karanga barabarani, wanauza mihogo, wanauza vifurushi, ikitokea bahati mbaya wamekutana na changamoto hiyo, wanakuwa ni wageni wanani. Wanawezaje kumudu gharama hizo? Wanawezaje kutatua changamoto hizo katika safari yao ya maisha? Ni swali la kujiuliza. Tulipotoka, tulipo, wapi tunaelekea? Lakini wakati nawaza hilo, nashukuru upande mwingine lilipokuja wazo shirikishi, hata kama halina nguvu sana, hata kama halijawa watu labda hawajalielewa, hawajapata faida nalo sana, lakini linaweza likawa na suluhisho la kutosha sana. Leo ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, katika vipimo ambavyo nilishuhudia leo katika mahojiano niliyokuwa nazungumza na mama mmoja leo, amenambia ana miaka 13 anakula dawa za maumivu kutokana na matatizo ya miguu. Alikuwa hawezi kusimama kwa kutumia mwili wake peke yake. Ili asimame lazima ashike kitu. Katika miaka 12, 13 kwa mujibu wa kauli yake. Alikuja usiku na kijana wake. Kwa mujibu wa kijana wake, alipopata taarifa zangu akaingia kwenye mitandao, akanitafuta, akanisikiliza. Kwa mujibu wa kauli yake akajiridhisha, akamwambia bi mkubwa wake twende kwa T.R.Msigwa. Mimi nikamwambia sina maneno mengi, tumia dawa, baada ya wiki moja njoo. Jana walinitafuta usiku, sikubahatika kupatikana, lakini namshukuru Mungu leo hakunipigia, nilimuona kafika. Ndio vizuri ukiwa unajulikana unapatikana wapi. Watu hawapati tabu kukutafuta, wanajua wakienda sehemu fulani watakukuta, watazungumza na wewe, watashauriana na wewe. Mama yule kwa maelezo yake anasema anasimama. Wakati anakuja, mimi niko ghorofa ya pili, ananiambia alipumzika mara tatu kupanda ngazi kutoka ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya pili, kakaa mara tatu. Ananiambia leo nimepanda bila kupumzika. Maana yake kama dawa hii itakuwa shirikishi, maana yake tunaweza tukawaokoa wengi, wanaweza wakanufaika wengi, kwa sababu mawazo yamekuwa shirikishi. Lakini ukiendelea kujiona wewe ndio bora zaidi, mama kama huyu ukatafuta ufumbuzi kwa sababu kachoka. Kuna mtu mmoja kanitisha leo, kanitumia picha ya vidonge fulani hivi, nimemuokopa. Na ni mdau mkubwa sana wa kumsikiza T.R.Msigwa kupitia mitandao ya kijamii. Inawezekana ananisikiliza sasa kama bando linaruhusu. Nimeokopa kwa nini ana vitu vile, lakini hakuna jinsi, Ndiyo uelewa wake, au kaona ndo njia bora ya kupokea kile alichokipokea. Sijui kanionyesha kwa sababu gani. Huenda kanionyesha nijue anachokipata, au kanionyesha namna gani anavyoteseka na hali ile, kanionyesha namna gani mazingira anayoishi niweze kufahamu zaidi. Kwa hiyo nilichokiona nikaokopa mimi nilichokiona, sidhani mwenzangu ana tafsiri gani zaidi. Afrika, Bob Marley aliwahi kusema ni shoka dogo linaweza likaangusha mti, lakini ni ngumu zaidi kwa sababu waliokuwa mbele yetu hawawezi kutengeneza mazingira hayo. Kilichobakia ni kuwapeleka Waafrika katika nchi zingine kama watumwa kwa staili nyingine au kwa mfumo mwingine. Leo nimemwona kiongozi mmoja nimestaajabu. Maana unapokuwa kiongozi lazima ujue unawezaje kuandaa ufumbuzi wa kuwaongoza unawaongoza. Kama unaona ufumbuzi ni kuwapeleka katika taifa lingine wakaendelee kuzalisha huko, bado hujawa na sifa ya kiongozi. Na bahati mbaya Afrika hawataki kuambiwa ukweli. Unapomwambia ukweli kiongozi yote tu, hata kiongozi wa kaya, unapomwambia ukweli lazima akutafsiri vingine na ajipange kukushambulia. Atakwambia unajiona unajua, yule mpinzani, yule hivi. Hii ni tabia ya Waafrika. Lakini kama tutakuwa na mawazo shirikishi, mama huyu katumia dawa ya kisayansi miaka 13 alioanza kuteseka. Yeye kasema ametumia miaka mingapi? Huko sitaki kuzungumza. Je, tukamkera rafiki yetu wa Zanzibar. Sisi hatutaki kuzungumza huko. Tunazungumza yeye alivyoanza kuteseka miaka 13. Hawezi kusimama peke yake mpaka apate kitu au mtu wa kumshika, kwa mujibu wa kauli yake.
C major.
Kwa sababu unapokutana na mimi nitaanza kuuliza ulitumia dawa gani, ilikupa faida gani, kwa
Muda gani?
Je, ulivyotumia 4A ulipata?
gani, kwa muda gani, kwa sababu tunajua tulichofanya na tunafanya tunajua, ndio maana tunatoa muda mfupi. Kama huyu ukatumia njugu mawe, bora hata angetumia karanga, njugu mawe kwa muda mrefu sana, lakini miaka 13 anateseka na miguu. Hakuna sayansi iliyomsaidia, hakuna mwanasayansi aliyomsaidia, hakuna dokta aliyomsaidia. Alikuwa anampa kidonge cha kutuliza maumivu tu, na anapata maumivu utulivu kwa muda mchache mno. Baada ya hapo ngoma inarudi pale pale. Lakini ananiambia mwanangu, ana miaka 60 na kitu, bi mkubwa huyo, ananiambia mwanangu, tokea nitumie hadi leo tatizo lote lile, ganzi, miguu kukosa nguvu, naweza kusimama na kuonesha nimepanda ngazi mwenyewe peke yangu. Gesi iliyojaa tumboni yote imeondoka. Ukilijua hili, mwambie mwenzako. Mama huyu bila kupata taarifa hii angepata wapi ufumbuzi? Upande wa pili, kakaa miaka kadhaa amekosa ufumbuzi. Lazima uwe na moyo wa kiutu, na ni busara zaidi kitu kama ukijui, mwambie mwenzako anayekijua. Omba mawazo shirikishi. Hakuna anayejua kila kitu. Leo T.R.Msigwa akimwambia apasue mtu, nataka mchinje mtu tu, hajui. Lakini kuna kitu T.R.Msigwa anakijua. Inawezekana umekisoma kwa njia nyingine ukaelewa hivyo ulivyoelewa. Usitosheke, usiridhike. Waswahili wana msemo wao, elimu ni bahari. Kila mtu ana kiwango alichochota katika ziwa Tanganyika au katika bahari. Usitosheke na kile ulichokuwa nacho, tafuta, kwa sababu bado upo duniani. Huwezi kujua kitachokusaidia ni nini, Lakini tatizo la watu fulani huwa wanajiona wao ndio wamemaliza kila kitu, tena hawaoni aibu, wanakuambia tena kwa lugha ya kitaalamu. Kwa nini isiwe lugha ya Kisambaa ikawa lugha ya Kiingereza? Wewe Mchaga na lugha ya Kiingereza wapi na wapi? Masai na Kiingereza wapi na wapi? Lakini kwa sababu haujapata uhuru wa kiakili, unaona njia bora ni kuzungumza lugha ya mtoto wa Mwingereza, ndio lugha ya kitaalamu. Ndio haya tunayoyaona katika bara la Afrika. Leo mama huyu utamwambia nini kuhusu Msigwa? Mtukane Msigwa ujuavyo, mpake matope ujuavyo, kwake yeye anakushangaa tu, kwa sababu wanasayansi wako, profesa wako miaka 13 hakuna alichokipata. Hakuna alichokipata. Ni kumpa dawa za kupunguza maumivu na kumwambia we kula tu. Bwana, huyu binadamu mwenzio, kama hujui uliza. Katika kitabu nachokiamini mimi tumepewa nafasi pana zaidi. Waulize wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo. Maana yake usitosheke na ulichokuwa nacho. Endelea kutafuta kwa waliokuzidi. Endelea kutafuta kwa wenye kuelewa zaidi yako. Usitosheke na uelewa wako. Huenda kuna mwingine ana uelewa mpana zaidi. Tunachokionesha kwa vielelezo ni kile tunachokifanya. Nikamtumia rafiki yangu Zanzibar, Shihabu, nikamwambia hawa wamekaa kwenye mikono ya wajuaji miaka chungu nzima, hakuna walichopata, hakuna walichofanikiwa. Si ingelikuwa T.R.Msigwa hajasema hivyo, wangepata wapi suluhisho? Lazima ujue kuna elimu na kuna maombi, ni vitu viwili tofauti. Mtu anachanganyikiwa, anachanganya mafuta, anachanganya maombi, hakuna anachopata, kama mseto. Watu wengi wa Arusha wanapenda kula maharagi na mahindi, wanachanganya makande, anachanganya imani, anachanganya taaluma, lakini hakuna anachokipata. Ingelikuwa hakuna aliyewaza mbali zaidi nje ya boksi, wakina mama hawa mafanikio wangeyatoa wapi? Sasa tunazungumzia nukta ya kwanza, yule mtu ambaye ana uwezo, imehitajika milioni 5 katoa, imehitajika milioni 5 katoa. Mimi namzungumzia mtu ambaye uwezo wake kwa mwezi hawezi kuwa na kiwango kinachostahiki. Kuna mzee mmoja nilienda kutembelea, ananiambia kwenye umri wake wa miaka 70 hakumbuki ameshika 100,000 lini. Mtu wa namna ile anawezaje kutatua changamoto ya kiafya inayomkabili angeendelea kuamini kuna mwanasayansi? Waliowaza tiba shirikishi wameenda nje ya box. Na ukitembelea YouTube ya T.R.Msigwa ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utayaona hayo. Tumia fursa hiyo kumwambia mwenzako. Ndo njia bora na ndo njia rafiki itakayokufanya wewe uweze kumuokoa mwenzako anayopitia wakati mgumu. Inawezekana kabisa, na ndiyo tunachokionesha. Hatusemi tunachojua, tunathibitisha tunachofanya. Ni wajibu wako kumweleza mwenzako. Kama una simu yenye uwezo wa kuingia huko, mjulishe asiyekuwa na simu hiyo kwa kuandika 0752819047. Ndio njia pekee itakayokufanya taarifa hiyo iweze kuwanufaisha watu waliokuwa hawana taarifa hiyo. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo inaweza ikawasaidia walio wengi wakapata kunufaika kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuona mtu ametumia dawa fulani miaka kadhaa, amepata matatizo mengi kutokana na dawa hizo, imekosekana ufumbuzi. Wiki moja anakiri amepata mafanikio ya kutosha.
Tuna kila sababu ya kumshukuru. Maneno yangu ya leo ni kuonesha namna gani hatujapata ufumbuzi wa kutosha wa kuweza kuwatizama wenye kipato cha chini na kuweza kuwasaidia. Anatokea mtu kwa ubinafsi wake, kwa chuki zake, kwa uwezo wake mdogo wa kuona mbali, lakini ana bonge la shahada katika ukuta wake linaonyesha namna gani alivyobobea katika taaluma fulani, lakini hakuna msaada wote. Unaweza ukawa bingwa wa uchumi, hatukukatalii, ni jambo jema, lakini jamii husika iliyokuwa kwako hainufaiki na taaluma yako ya uchumi. Ni bora mjinga kuliko mchumi wewe, kwa sababu uchumi wako hauleti mapinduzi kwa ndugu zako au kwa jamii yako. Elimu bora au kitu bora ni kile kinachowasaidia wengine wanufaike na kuelimika kwako. Nafarijika sana kuwa ni Mtanzania ninayotumia mawazo yangu vyema kuwasaidia Waganda, kuwasaidia Wanyarwanda, kuwasaidia Warundi, kuwasaidia Wakongomani, kuwasaidia watu kutoka Malawi na nchi zingine za Afrika. Na sishangai kumuona Mwafrika kwa sababu ya uelewa wake mdogo kama Kasuku anaendelea kujipanga kunipiga vita. Ni kwa sababu uwezo wake ni hafifu. Na ukitembelea YouTube ni mwehu peke yake ndio anaweza kusema hakuna tulichokifanya. Nilikutana na mwalimu wa fulani anasema story, nikamwambia hizi ni story zetu, tupe hadithi yako ulioifanya. Story zetu za kumtoa mtu kwenye positive kwenda kwenye negative, hatukupata msaada wa mtu yoyote yule. Lakini mwenzetu unapewa mafuta, unapewa gari, unapewa mshahara mzuri, kipi umefanya? Kwa usishangae wakati mwingine hata wanafunzi wako wakizungumza mambo ya hovyo, tunajua wapi walipoyatoa. Ni vizuri ukaonesha ulichofanya kwenye jamii husika, ndiyo tunachojivunia. Ndiyo maana nasema bila hofu, kwa sababu waliofanikiwa, walionufaika na mawazo yetu na nguvu yetu kwa uwezo wa Mungu, wanaendelea vifua mbele duniani pasipo mashaka yoyote yale. Nilikuwa naongea na injinia mmoja kutoka Iringa, ananiambia T.R.Msigwa, nimehamishiwa Morogoro. Bwana huyu alivyokuja nilimuokopa. Mimi nimevaa nguo nyeusi leo, make uso wake na ngozi yake ilikuwa inazidi weusi huu, ngumu, ni kama chenchikala. Wale watu wa madini wanajua nini maana ya chenchikala, lakini imekomaa. Nikampa dawa niliyompa, wiki moja akarudi, tukapima tukapata mstari mmoja. Da, hakuamini. Akaenda Iringa tena akapima, akanipigia simu, Msigwa bwana, positive tena ya nguvu. Nikamwambia wewe endelea kula mahindi huko, achana na hiyo kitu, najua kipimo gani ulichotumia. Nimekwambia baada ya mwezi njoo, mimi najulikana nilipo. Kikubwa ujue unachofanya na ufanye unachojua. Akaja na kipimo kabisa, tukatoboa damu yake, tukaweka, tukatizama dakika 10, mstari mmoja. Nikamwambia, akaja dada kutoka Dodoma, anasomea fani ya uuguzi au daktari kwa lugha nyingine nyepesi. Kuna muuguzi na kuna dokta, ni watu wawili kwa mujibu wa fani zao ni tofauti. Akanambia, T.R.Msigwa, nimepima tarehe fulani nikakutwa na mistari miwili. Anavyoniambia yeye, wakati wa kumchoma mgonjwa alijisahau akajichoma na yeye. Mimi nikamwambia nimekuelewa kuliko unavyofikiria, tuendelee mbele. Akanambia baada ya wiki nikapima tena nikawa negative.
Lakini alipogundua positive akatumia dawa zile za mwezi mmoja, nafikiri mnazijua sana, kwa tabu sana, akilia sana. Neno hilo hajamwambia mtu yoyote, kanitwisha mie. Anaambia mtu wa kwanza kumwambia neno hili ni wewe T.R.Msigwa, na kufuatilia sana, sina wa kumwambia isipokuwa wewe. Sasa inakuwaje huko mara napima hapa positive, napima huku negative, na ndio anasomea udaktari huyo. Nikamwambia sasa mwenzetu, wewe ndio unasomea udaktari. Haya, wale ndugu zangu wasiojua hata chochote katika fani hiyo, nao watakuwa katika hali gani? Nilifikiri wewe kwa sababu ndio unasomea tena huko mwaka wa tatu, unaweza kujua nini cha kufanya au kwa nini imetokea hivi, au kamuuliza wewe profesa wako nini cha kufanya. Lakini kichwa kimechemka, kaja paka hapo. Nikamwambia sio wewe tu, ni wengi. Namjibu injinia, namwambia injinia, tatizo la Watanzania walio wengi, si wote, hawataki kufanya research ya kutosha au hawataki kusoma kile wanachokwenda kukifanya. Anaamini tu. Wewe unaweza ukawa kuna nguo fulani umevaa, mtu mwenye akili timamu anakushangaa kwa nini umevaa nguo ile, lakini ukafanya kitu mtu mwingine akaamini uko sawa sawa kama una akili madhubuti, na ukajitetea tu kama wanavyosema wanasiasa. Ukimuuliza anakuambia kwani kuna shule ya uwaziri? Ina maana mtu yote asiyosoma anaweza kuwa waziri, ndio tafsiri yake. Usitafute maswali majibu ya kujifariji, hapana. Jaribu kufanya uchunguzi wa kutosha kile unachokwenda kufanya. Bwana mkubwa huyu nikamwambia nakupa miezi mitatu, lakini nenda kasome, we injinia, chunguza vizuri kitu unachofanya, si kwa sababu tu mi daktari, hapana, mi ni binadamu. Sio unakwenda tu mtu anakuambia kwa lugha ya kitaalamu mimi ndio nimesomea, hapana. Anaweza alisoma hakuelewa, anaweza kuelimika. Unaweza ukawa unasoma kila unapopata degree unakuwa mpumbafu, kila unachokiongea unaonekana kabisa unaongea kitu chenye kutoa harufu yenye kunuka. Lazima uwe na uwezo mzuri wa kujua unafanyiwa nini, ili uweze kumsaidia mtu katika safari yake ya maisha. Usikurupuke tu, nenda usome kipimo kizuri. Nasema kila siku mimi nafuatilia sana vipimo. Vipimo viko chungu nzima vya HIV, lakini kuna vingine hata akili ya kawaida tu haikuruhusu kupima. Lakini kwa sababu kapima mtu kavaa koti, najisemea dada yetu mwimba taarabu, sio kila anayevaa koti ni daktari, mwingine ni mtu wa bucha, kazi yake kuuza nyama, lakini masharti yake yanamtaka avae koti leupe. Kwa hiyo sio kila anayevaa koti leupe na kuzungumza Kiingereza lazima utafakari anachokisema, anachokifanya. Itakusaidia kujua unachofanya ni nini kuliko kufanya usichojua. Kwa hiyo masuala ya vipimo, usipime tu ukanitumia, hapana. Kile unachokipima una hakika nacho kiko sawa sawa. Alikuja rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma, kaja na kipimo chake, kahamaki kwelikweli. Nikamwambia box hilo nalo hilo hapo, chukua vipimo vinne, weka damu ya mgonjwa. Akachukua akaweka, majibu yote yakawa tofauti, ile mihemko yote ikamuondoka, lakini kapewa na daktari. Daktari ni binadamu, tena anaweza akazaliwa na mmero mwenzako. Ni daktari, ni binadamu, lazima uende mbele ziada ili uweze kujua unachofanyiwa ni kitu gani. Nukta zangu za leo zilikuwa chache sana, lakini niliumia sana kuwatizama. Mimi marafiki zangu wengi ni watu wenye kipato cha chini sana. Ukijitizama huduma tunazotoa, tumekuja na ufumbuzi mkubwa sana. Nakumbushwa kutaja namba za simu kila wakati, watu wanalalamika sana. Kuna mama mmoja akatoka Mtwara anasema, Msigwa namba sio rafiki, hutaji namba.
Silibishi sana hili kwa sababu sioni faida ya kulibisha. Niwe mtiifu kwa kutaja 0752819047 au 0713 64 66 91. Inawezekana kabisa ukawasiliana nami ili nami niweze kupokea simu yako. Inawezekana. Hata mama huyu kaniambia, T.R.Msigwa, nimekupigia sana simu hujapokea. Nikasema jana nilikuwa nimechemka kwelikweli, ndio maana simu niliziweka mbali, lakini nashukuru kwa sababu unajua napatikana wapi, ili kulazimu unifate ili tuone namna gani tunaweza kushuhudia kile ambacho wewe unataka kukiona. Na kushukuru kwa kukiri wazi kuwa umepata msaada mkubwa kutoka kwenye ile kazi ambayo mimi ninaifanya. Kitu kikubwa zaidi ni lazima ushirikishe mawazo ya watu wengine ili kutatua changamoto inayowakabili wengine. Kitu cha pili katika mazungumzo yangu ya leo, tumia nafasi yako ya kutafakari, waulize wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo. Usiamui kuambiwa kitu na ukachukua maamuzi ya kuifanya bila kufanyia uchunguzi wa kutosha. Hii ilikuwa ni nukta muhimu ya mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya kwanza, watu wenye kipato cha chini Tanzania ni wengi mno, na sio Tanzania tu, Afrika ni wengi mno. Ni wageni wa nani? Nini wafanye waweze kutatua changamoto zao? Lakini mantiki yake ni lazima tumtafute mtu mwenye uwezo mpana zaidi wa kutafakari, sio mtu wa kuwachukua watu kuwapeleka wakaimarishe uchumi wa watu wengine. Viongozi wa namna hii hawawezi kulibadilisha taifa husika au kulibadilisha bara la Afrika. Bara la Afrika linahitajika kusimama imara lenyewe, kutumia nguvu mali asili yake, nguvu ya wananchi wake na mali asili zilizokuwa ndani ya bara la Afrika kuimarisha uchumi wa Afrika. Ni yangu hayo machache ninayopenda kuyazungumza kila wakati, lakini dhamira nikionyesha ubora wa tafiti yetu. Faida ya 4A9, namna gani binadamu wenzetu wanavyonufaika na kuimarisha nguvu kazi ya taifa letu, kwa sababu tunaimarisha afya za raia waliokuwa ndani ya taifa letu. Maana yake tunasaidia nguvu kazi ya taifa letu. Nimshukuru Mungu kunijalia kuyasema haya kwa kipindi hichi, kwa muda huu. Niwapongeze wote wanaoniombea, niwapongeze wote wanaoendelea kutoa taarifa ya faida ya 4A9. Hakika tumeweza, hakika tunawasaidia ndugu zetu pasipo shaka yoyote. Nimalize kwa kusema tena namba yangu ya simu 0752 81 90 47, 0713646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.